Young brother Yusufu, most welcome.
Ndio. Thank you.
Kumbuka hayo. Talita, come on.
Wow, mume wangu.
I love you.
Love you too. Karibu sana mume wangu.
Oh, shemeji.
Karibu.
Asante sana.
Karibu sana shemeji yangu.
Asante.
Za huko?
Salama.
Hawajambo wote.
Wazima.
Karibu tupo.
Ah, asante.
Okay, sasa fanya kitu kimoja. Chukua begi, weka katika chumba ambacho nimeambia nikitumia asubuhi.
Sawa.
Okay?
Nzuri sana mume wangu.
Sasa Yusufu, nadhani tumeshafika hapa.
Yes.
Hapa ndo nyumbani kama unavyojua. Na kitu kingine ambacho nadhani kitafata hapa, kama nilivyokueleza kule nyumbani, kwamba utafanya ile kazi ambayo nimekwambia ya kuuza duka. Kwa hiyo ina maana mchakato huo nadhani kesho nitakupeleka nikakuonyesha namna gani ambavyo biashara inafanywa, vitu vinavyouzwa, faida zake, nini, kufanyaje na hasara zinaweza zikapatikana vipi. Mimi najua wewe ni mtu mzima na umepita shule, umemaliza, ni wewe unaweza ukafanya kazi vizuri.
Usihofu kwa hilo brother. Bwana niamini.
Okay, basi njoo nikuoneshe huko ambapo shemeji yako kapeleka begi.
Ah, okay.
Ndio kitakuwa chumba chako. Nadhani ni kile kile ambacho ulikuwa ukija unakitumia.
Okay. Thank you my brother.
Yusufu.
Sawa. Ah, taarifa habari zinanigusa kweli yani.
Kama mauaji yanatokea huko ni sijali.
Ah, yaani unajua shemeji watu wanauana hivi eh?
Yaani sijui kwa nini.
Unajua shemeji, kwa upande wangu mimi naweza nikasema kuna baadhi ya viongozi kiukweli yani wanafanya mambo kwa ajili ya maslahi yao wao wenyewe.
Na hiyo ni kweli. Kwa sababu tunaona hata hapa kwetu Tanzania hayo mambo tayari yameshaanza kuwepo. Kwa sababu ukiangalia mpaka sasa kuna migogoro ya kidini. Na hiyo inaweza kupelekea vita hapa Tanzania.
Ah, cha msingi shemeji ni kuomba Mungu hilo swala lisiwepo, na nafikiri viongozi wetu wanajitahidi sana kuhamasisha watu ili watu wanaofahamu na hili swala.
Kweli tunajiandaa. Ah.
Odi.
Karibu. Karibu.
Asante.
Pita.
Asante.
Oh, wow, shosti. Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante za kunisikia.
Ah, nimekukuta wapi mwenzangu, majukumu, umependeza.
Asante uko tu jioni.
Karibu kae.
Asante.
Karibu sana.
Asante za sasa.
Salamu.
Hevi. Huyu ni shemeji yangu.
Shemeji yako.
Shem. Huyu ni rafiki yangu. Anaitwa Hipi.
Anaitwa Epi.
Yes.
Sana nafurahi kufahamu Epi.
Asante na nafurahi kufahamu.
Okay.
Karibu tupo.
Hujanitambulisha shemeji.
Au labda nijitambulishe mimi mwenyewe tu. Naitwa Yusuf.
Anaitwa Yusufu. Vipi mama, jambo?
Ajambo, nakusalimia sana, nasema nimekukumbuka.
Mungu wangu jamani. Karibu si tupo hapa, nimetulia na shemeji yangu tunapiga piga story, tunaangalia taarifa habari. Unajua tena baba sasa akiwa yupo ndio hivyo tena tunabaki na upweke. Sasa hivi acha nika angalia angalia kule, sawa? Ah.
Shemeji,
Ndio.
umetokea wapi?
Nilikuwa naishi na marehemu mamangu.
Uko hapa, yaani umekuja jumla jumla au umekuja tu kutembea?
Yeah, hapa nimehamia moja kwa moja.
Kwa hiyo una hamna.
Ni mwanakenga.
Kwa uko hapa hapa?
Unajua tena masuala mapishi mapishi.
Mimi naishi hapa.
Na unakuwa na shemeji mnabadilishana badilishana mawazo.
Yes, nipo na shemeji hapa ananichangamsha.
Shem, yaani ni rafiki yangu haswa. Yaani ni kama ndugu kabisa.
Sasa rafiki yangu,
Mimi nimetoka kwenda kule kukuandalia chakula.
hapa ni kwangu ni lakini
Hapana, mimi niko napasha pasha kule ili nikuletee ule.
yes. Ni kwa leo tu ndio maana nimekuambia samahani.
Basi. Ete.
Subiri niangalie angalie station na.
Shem, nilikuwa
Hai.
Naitwa Happy. Upo? Jumamosi, mwambie sana mama.
Uje.
Eti.
Alafu kuna kitu nataka kukwambia rafiki yangu.
Umeanza wewe mambo yako wewe.
Najua wewe rafiki yangu wa siku nyingi sana, tunasaidiana mambo mengi. Naomba basi na ile unisaidie.
Nafahamu. Vipi tena?
Mbona una haraka?
Ah, wewe mambo yako.
Mambo gani rafiki yangu?
Wewe ni mtu sana utani utani. Ndio maana
Yaani siku zote nakutania, ila hii ya kweli, yani ni kweli, yani nimeshindwa kujizuia. Utanisaidia?
Sasa nishinde kukusaidia tena rafiki yangu jamani. Si unajua rafiki yangu, afu tumeshibana mno. La kwako ndio langu mimi.
Najua
Shida yako ndio shida yangu mimi. Sasa leo hii niache kukusaidia kwa nini?
samahani, lakini kama nitakuwa nimekukwaza rafiki yangu. Najua ni wewe ni rafiki yangu na yani rafiki yangu wa ukweli, kwa tunasaidiana mambo mengi.
Jamani wewe zungumza.
Naomba na ile unisaidie. Nimetokea kumpenda shemeji yako.
Ha?
Mbona umeshtuka hivyo?
Happy. Are you serious?
Kweli nimeshindwa kujizuia, ndio maana nikatanguliza samahani.
Hiyo nalo neno.
Yaani ukivipi rafiki yangu jamani, naomba unisaidie kweli. Yaani nimetokea kule kumpenda, nimeshindwa kujizuia. Naomba unisaidie kwa hilo.
Okay. Usijali, nitajitahidi, sawa?
Kweli. Nitafurahi. Nitafurahi rafiki yangu kunisaidia.
Usijali, nitajitahidi. Eti, eh? Usijali. Nitajitahidi, sawa?
Rafiki yangu yani.
Nadhani leo ni siku ya furaha kwetu.
Ndiyo mkuu.
Nikiangalia kulia na kushoto, wote naona mna furaha
Sana.
Leo ni siku ya kupokea wageni.
Ndiyo.
Wageni wetu karibuni sana.
Asante sana.
Bi Dorcas, jisikieni kama mko nyumbani.
Karibuni sana wazee. Naamini kazi tutaichapa kama kawaida.
Bila tatizo ndugu.
Karibuni sana.
Bi Dorcas.
Naam mkuu.
Naamini wewe ni miongoni mwa watu pia tunawategemea.
Ndiyo.
Sasa naomba hawa ndugu zetu tuwape ushirikiano wa kutosha. Sasa ndugu yangu,
Ndio.
nilitarajia kupokea watu watatu. Sasa mbona nimepokea watu wawili? Kuna tatizo lolote?
Ndio, kuna tatizo kidogo limetokea. Ni kwamba tumetumwa sisi wawili, na usiwe na mashaka, kazi itafanyika bila tatizo, isipokuwa yule mwenzetu kuna kazi moja amekabidhiwa, amekwenda kufanya kazi nyingine, ila kesho tutakuwa naye hapa.
Sawa sawa sawa.
Msiwe na tatizo, atafika.
Nafurahi sana kusikia hivyo, nafurahi mno, kwani tuna wakati mgumu sana. Bi Dorcas.
Naam mkuu.
Kama nilivyokuambia, wewe ni miongoni mwa watu tuwategemea, na hivyo kulingana na hili, naomba akifika yule tutaanza shughuli moja kwa moja kupambana na hawa ngurumbini.
Ndiyo. Ndiyo mkuu.
Sasa hawa ndugu zetu, sasa ni wakati wa kwenda watafute sehemu ya kupumzika.
Sawa.
Naona watu mko na furaha zaidi, hivyo basi tunaweza kuondoka. Sawa
Sawa.
Kuna taarifa muhimu sana.
Taarifa gani?
Je, mna taarifa kuhusiana na yule kijana?
Hapana.
Hatuna taarifa yote mkuu.
Taarifa nilionayo, yule kijana amesafiri kuelekea kwa kaka yake.
Amesafiri?
Lakini hajapata. Hivyo basi ninakuamuru wewe pamoja na Sawa sawa, nadhani mtafurahi.
Ndiyo, ndiyo.
Hivyo mimi na wewe tujiandae, tutaondoka.
Asante sana mkuu, nitajitahidi.
Sawa.
Usiogope sisi. Tunaogopa wadudu. Hiyo tu niliyokupatia. Nakuomba uiangalie sana, usimpe mtu, usiigawe, usihonge. Hiyo ndiyo kinga yako, maana wakati mgumu sana.
Ndio.
Ila samahani sana kwa usumbufu.
Ndio.
Najua nimekutoa katika usingizi wako, lakini leo kuna jambo nilikuwa nataka kuongea na wewe.
Jambo lipi hilo?
Samahani kama nitakuwa nimekosea, kwa sababu si vizuri na wala sikupaswa kuongea hivi, lakini imenibidi tu niongee. Unamjua yule binti aliyokuja hapa? Yule rafiki yangu
Nani? Nani?
Happy.
Ah, wepi sasa. Nafahamu.
Happy, nashinda hata nianzie wapi.
Anazungumza tu shemu, usihofu.
Happy anakupenda na hilo ndio swala ambalo nilokuitishia hapa, na anahitaji kuwa na wewe, na ndio maana nimeamua kukuambia, japo sio sahihi. Naomba unisamehe sana shemeji yangu kama nitakuwa nimekukosea au kukukwaza, na ningependa uwe makini sana kwa hili, na isitokee hata siku moja ukamweleza kakako kama nimewahi kukutamkia maneno kama haya. Naomba unisamehe sana shemeji yangu, lakini hali halisi ndio hiyo. Happy anakupenda na anahitaji kuwa na wewe.
Mtu anapiga hodi.
Hebu basi ndio kamfungulie.
Okay.
Sema nimechoka.
Oh, karibu.
Vipi?
Sawa.
Siku hiyo.
Salama, karibu.
Asante mzima.
Mimi mzima.
Rafiki.
Oh, wow. Karibu.
Asante.
Karibu tupo.
Asante mzima.
Karibu sana. Mzima.
Za kuanzia juzi.
Nzuri.
Mbona kimya?
Ah, mwenzangu. Nimeshindwa hata kupigia simu.
Kwa nini jamani?
Kwa sababu nilikuwa sija majibu sahihi. Lakini leo nimejitahidi kuongea naye hapa, ndio nilikuwa namueleza hizo taarifa. Tukawa tujafikia mwisho na ukafika. Hivi umefika mwenyewe. Ili swali itabidi likukabili. Kwa hiyo inatakiwa ikifika tu hapa.
Kwa yani mimi nimwambie mwenyewe.
Maana naona kama vile unatetemeka tetemeka, tatizo ni nishamfikisha ujumbe, kwa hiyo itabakia ni wewe.
Abda. Vipi lakini umemwonaje?
Kwa mtu mwenyewe sikishaanza kuelekea.
Kaanza kuelekea. Umenipa moyo. Haya, itabidi nifanye hivyo.
Eti. Naomba tu akija hapa. Tuelewane. Sawa, sasa hivi acha mimi nikaandae chakula. Sawa. Lakini leo naomba usiondoke bila kula kama siku ile.
Ah, leo ipo.
Eti, tunashinda pote.
Mpaka jioni.
Haya, hamna tatizo. Shem, mimi naelekea jikoni, sawa?
Sawa.
Shem. Vipi mbona umeshika?
Hamna, kawaida tu, sio.
Samahani shemeji. Naomba ukae hapo karibu. Na maongezi kidogo nataka nikwambie.
Zungumza tu nakusikiliza.
Kwa mbali nilikuwa naomba usogee hapa. Samahani.
Okay.
Unakaa mbali huko.
Zungumza tu, sio.
Hivi una mpenzi au una rafiki?
Sina.
Huko ulipotoka pia?
Sina.
Samahani basi kama nitakuwa nimekuudhi au nimekukwaza. Ujumbe wangu ulipata?
Ya, nimepata.
Nimeshindwa kuzificha hisia zangu. Samahani, naomba nikwambie. Siku ya kwanza tu nilivyokuona hapa, yaani nilishindwa kujielewa, yaani nimetokea kukupenda tu. Sasa umenifikiriaje?
Unajua nini? Kiukweli kwa hapa siwezi nikakwambia jambo lolote. Ila ningeomba utafute sehemu ambayo tunaweza tukaongea zaidi. Unajua hapa ninapoishi ni kwa kaka yangu. Tumeelewana? Pia ninamheshimu sana kaka. Kwa hiyo ningekuomba labda upanga siku labda tukutane hapo tutazungumza tu zaidi.
Sawa, kwa hilo usijali. Vipi? Una simu?
Ya, simu ninayo.
Basi nilikuwa naomba namba. Kwa nitegemee jibu zuri kutoka kwako.
Usihofu. Usiwe na hofu.
Nakutegemea.
Sawa. Jisikie huru tu.
Samahani sana kwa kuchelewa.
Usijali.
Okay.
Karibu.
Asante sana.
Mudumu. Ajambo shemeji yako.
Shemeji and brother wote ni wazima. Yeah.
Sasa hivi.
Salama.
Je, tumia kinywaji gani?
Nisaidie Sprite.
Okay. Najua cheni yako nzuri.
Hii. Hata vile pia kwako nzuri.
Haya, asante. Vipi sasa kuhusu ile swala langu?
Okay. Kuhusu swali lako nimekaa chini nikafikiria, ombi lako limekubaliwa.
Wow. Asante. Yaani hata siamini.
Amini tu hiyo, usihofu eti. Hii hapo mimi naipenda sana.
Mimi nimeipenda. Karibu.
Asante. Yes.
Yeah.
Please. Please. Nataka unywe.
Asante. Yaani penda hii cheni yako.
Unajua kuna kitu kimoja mimi nataka tukifanye ili iwe kumbukumbu katika maisha yetu. Mimi na wewe.
Gani hicho?
Cheni na hii Sprite na hii. Unipe hii hapa na mimi nikupe hii hapa.
Yes.
Sawa. Wewe tayari?
Yeah.
Wewe nisumbue, mimi unanisumbua. Ni laini kweli. Sasa hii hapa naomba nikuvike. Clear. Clear. Yeah.
Umependeza. Baby. Vipi?
Nimekwambia nini na umefanya nini? Nimekwambia wewe kwangu sigara chipi. Leo unafanya nini? Hakuna la jeuri yako. Nipe cheni.
Naomba uchukue nani cheni yako na usalama.
Mbona usinifiche, niambie kuna nini?
Hamna kitu, naomba uchukue tuondoke. Chukua vitu vyako tuondoke.
Nimuze tumusonsomore. Nimuze tumusonsomore. Nimuze tumusonsomore. Nadhani tulichokuwa tunatafuta sasa kimetimia.
Ndio.
Sasa kila mmoja atachukua sehemu anayotaka.
Sawa mkuu.
Hivyo nitaanza mimi mkuu.
Ndio.
Usiogope Yusufu. Yusufu, imani yako ndio imekuokoa. Hapo ulipo upo salama. Siku nyingine ukitoa masharti lazima uyazingatie. Nimekutoa sehemu mbaya sana. Basi washakuwa saizi. Nimekufufuka mara nyingine. Masharti yangu ni yale yale. Usigawe, usipime. Na ukijaribu tena kugawa kama ulivyogawa mara ya kwanza, bila shaka utakufa. Karibu sana kwetu. Hapa ndo kwetu. Vipi, umepapenda?
Unapenda nikupeleke kweli?
Ndio.
Najua kama utaogopa, ila kuna kazi ambayo inafaa ifanye na kuhusu wewe nitakupeleka kesho. Jisikie huru. Acha nitoke.
Yusufu, usiniogope. Mimi naitwa Nari.
Nani?
Ndiyo. Nataka nikupe historia kuhusu mama yako. Mama yako alikuwa ni mchawi.
Mama
Ndiyo.
alikuwa mchawi?
Ndiyo. Hebu mwangalie mama yako alikuwa mchawi. Tazama. Na huo mkufu wa kufuatia mama yako ulikuwa sio mkufu, ilikuwa ni hirizi ya kichawi.
Ilizi?
Ndiyo, na ndio maana wachawi wanakufuatilia.
Mimi?
Ndiyo. Kuja nikuonyeshe kama ilikuwa ni hirizi sio mkufu. Huu unaona ni mkufu? Kwa wewe utasema hii hapa ni mkufu, lakini sio mkufu. Hii ni hirizi. Ndugu wangu, hii ni hirizi, sio mkufu. Kwenye macho ya kawaida watasema huu ni mkufu. Na ndio maana wewe usiokuwa na macho unasema huu ni mkufu, lakini sio mkufu. Hii ni hirizi. Na mpaka sasa mama yako amekuwa kiumbe wa ajabu.
Mama?
Ndiyo. Hebu mwangalie hapa.
Mama. Kwa hiyo unanisaidiaje kuhusu mama?
Sasa kusaidia kuhusu mama yako. Mama yako alikuwa kiumbe wa ajabu. Haiwezekani. Yusufu, usilie Yusufu. Naomba nikuulize swali. Upo tayari kuendelea kuishi hapa au unahitaji kwenda kwenu?
Mimi kuishi hapa?
Nini?
Nipeleke nyumbani.
Kwa hapa sijapenda.
Nipeleke nyumbani.
Basi usijali.
Unaingia unatoka, unaingia unatoka. Sielewi ni kipi ambacho kinachokusumbua hadi leo unafika unakaa hapa. Nini tatizo mume wangu?
Sarita, najua wewe ni mke wangu nakupenda sana. Una umuhimu mkubwa sana katika maisha yangu. Lakini pia Yusufu ni ndugu wangu ambaye ni damu moja. Kwa hiyo siwezi kukaa kwa amani. Ni siku ya 4 sasa tangu atoweke tena katika mazingira ya kutatanisha.
Nimejaribu kwenda polisi kutoa taarifa kuhusu tatizo hili, lakini polisi wamejaribu kufanya uchunguzi wao, lakini bado hawajajua direction yake kwamba ni kipi ambacho kifanyike ili aweze kupatikana. Nimeshauriwa niende kwa waganga wa kienyeji, nimeenda kwa mganga wa kienyeji, lakini jambo ambalo nimeelezwa kule nadhani ni jambo la kuumiza, la kusikitisha na sometimes linakatisha tamaa, kwa sababu mganga amenieleza kwamba Yusufu amechukuliwa na wachawi, kwamba baada ya kuchukuliwa na wachawi kwamba vile vile alipelekwa katika miliki ya jini. Sasa wakati mwingine mimi nakosa cha kufanya kama yuko mikononi mwa jini, mimi sasa nitapiganaje ili niweze kumpata? Binadamu wa kawaida nawezaje kupigana na majini? Kwa sababu mganga mwenyewe ameniambia kwamba hawezi. Nitaenda kwa nani sasa atakayeweza?
Mbona hukuniambia kama umeenda kwa mganga? Eh?
Wakati mwingine si kila kitu unapaswa kuambiwa. Mimi nadhani ilikuwa ni mapema sana, ndio maana sikutaka kukupa taarifa za polisi na kule kwa mganga.
Hapana mme wangu, mimi ni mke wako, mimi ni mke wako, unapaswa kuambiwa jambo lolote lile ambalo linalokusibu wewe.
Tungefanya nini? Eh? Yusufu?
Na
Eh? Hivi ni Yusufu au?
ni mimi kaka.
Mungu wangu. Yusufu huyu naye nani?
Kaka, huyu hapa ndo msaada wangu mimi.
Msaada wako huyu sio nilikuwa naelezwa kwa waganga huyu jamani?
Mwelezee kaka yako kuhusu stori ya mama.
Nilikuwa nimechukuliwa na wachawi. Hii yote sababishi ni mama.
Ah. Mama alifanyaje?
Mama ndo chanzo kila kitu.
Ha?
Toka tumekuwa mimi na wewe tulikuwa tujafahamu kama mama ni mchawi.
Mama alikuwa ni mchawi. Ehe. Yusufu wewe. Utapata laana wewe. Unaanza kumwombea mama mambo ya kijinga. Mama alikuwa mchawi. Mama angekuwa mchawi angekutunza hivyo jamani.
Hapana kaka, sio kwamba namwombea mama mabaya, lakini mama ndo alisababisha haya yote. Alihitajika kunitoa mimi kafara.
Eh?
Ndio. Kaka amekataa, na baada ya mama kukataa wakawa wamemuua mama.
Mama aliuliwa kwa sababu alihitaji kutoa kafara afu akakataa.
Ndio kaka.
Sasa baada ya sasa kwa hiyo sasa wewe kukuua mama kumuua, sasa wewe ilikuwaje kwaje wakaja kukuchukua wewe? Ulihusika vitu gani wewe? Wewe ulihusikaje mpaka waje kukuchukua wewe?
Ndio kaka, lazima nihusike kwa sababu mimi ndo nilikuwa nikihitajika kuchukulia kafara.
Sasa huyo msaada wako ina maana sasa atakuchukua moja kwa moja utaenda kuishi naye huko.
Hapana.
Eh.
Nimemleta tu.
Na Yusufu.
Ninaondoka.
Yusufu, si nimetokea hapa na amepotelea hapa. Sasa kwa kweli huyu jini